Siku ya Jumatano majira ya saa 7 mchana, mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi analazimika kuitisha mkutano na waandishi wa habari mkoani Mbeya kutolea ufafanuzi kwa kile anachodai ni upotoshaji kwa baadhi ya mitandao ya kijamii kutoa tafsiri tofauti juu ya kutolewa vitambulisho hivyo kwa wanahabari mkoani Iringa.
Katika orodha ile kumekuwepo na upotoshaji mkubwa ambao unaenea katika mitandao na katika vyombo mbalimbali vya habari. Kwanza, yako makundi yaliyoingizwa ambayo hayako katika makundi ambayo sisi kama mkoa tumeya target kwamba hawa na wao lazima wapewe vitambulisho. Kundi la kwanza ni kundi la bajaji na bodaboda. Hili ni kundi ambalo halimo katika orodha ya makundi ambayo mkoa umedhamiria kuwapa vitambulisho. Lakini kundi la pili ambalo limekuwa na mkanganyiko mkubwa sana ni kundi la waandishi wa habari au kundi la sekta ya habari kwa ujumla wake. Ambacho tumekikusudia sisi ni kwamba tasnia ya habari na mawasiliano ni kubwa. Ndani yake wako waandishi wa habari ambao wana taaluma zao na wanaongozwa na sheria ya vyombo vya habari na wana leseni zao na wana taratibu zao. Hawa sio kusudio letu kabisa kwamba mkoa wa Iringa utawapa vitambulisho. Lakini wako watu ambao wako kwenye tasnia ya mawasiliano na habari. Kwa mfano, kuna makundi ya wapiga picha mitaani. Kwa hiyo nataka niwahakikishie waandishi wa habari wote ambao jambo hili pengine limewagusa kutokana na upotoshaji unaofanywa na mkanganyiko uliotokea kwamba si dhamira yetu katika mkoa wa Iringa kwamba waandishi wa habari wanaotambuliwa na kufanya kazi zao kama waandishi wa habari kwamba hawa watapewa kitambulisho cha ujasiriamali. Hilo si sawa sawa. Na tunasema hivi kwa sababu makundi haya ya wajasiriamali ambayo tunayakusudia ni wale ambao kwanza hawana leseni zozote, iwe leseni ya halmashauri, iwe leseni ya biashara. Pili, hawalipi mapato yoyote katika mifumo ya TRA. Kwa hiyo hawa hawako kwenye leseni, hawako kwenye mfumo wa TRA wala hawana TIN namba za kibiashara.
Hapi pia amezungumzia umuhimu wa vitambulisho hivyo kwa wajasiriamali.
Kwanza nimeliagiza jeshi la polisi, vijana wetu wote watakaokuwa na vitambulisho vya wajasiriamali wanapokutwa na dhoruba yoyote inayohusisha jeshi la polisi au kukamatwa au kuwa na jambo lolote la kipolisi, dhamana kwa mtu ambaye ana kitambulisho cha mjasiriamali itakuwa ni jambo la kipaumbele cha kwanza. Kwa hiyo sio tu katika kuhakikisha hawabughudhiwi kufanya biashara zao vizuri, lakini kwenye dhamana tutawapa kipaumbele.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.